Akitoa maelezo mahakamani hapo, hakimu wa mahakama ya wilaya ya Iringa Richard Magolio amesema washitakiwa hao ni Upendo Wende na mwanaye Hilary Fredi wanadaiwa kumdhalilisha kijinsia na kumfanyia ukatili wa kimwili mtoto wa mwaka 1 na miezi 8, ambapo washtakiwa hao wamenyimwa dhamana kutokana na hali ya mtoto anayeendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuendelea kuwa mbaya. Washtakiwa Upendo Wende na mwanaye Hilary Fredi wanashtakiwa kwa makosa mawili, ambapo Upendo Wende anashtakiwa kwa kumfanyia ukatili mtoto huyo, Hilary Fredi akishtakiwa kwa kosa la kumlawiti mtoto na kumsababishia majeraha mwilini. Hakimu huyo ameongeza kuwa sababu nyingine ni kutokana na kesi hiyo kuigusa jamii na hivyo mahakama inaona washtakiwa kupewa dhamana ni kuhatarisha usalama wao. Kesi hiyo imesikilizwa leo kwa mara ya tatu huku upande wa mashtaka unaoongozwa na wakili wa serikali Pienzia Nichombe ukilazimika kuihamishia kwa hakimu mwingine baada ya kutoridhishwa na mwenendo wa kesi chini ya hakimu aliyeanza kuisikiliza awali, Mheshimiwa Richard Kasele wa mahakama ya wilaya ya Iringa. Washtakiwa hao Upendo Wende na mwanaye Hilary Fredi wanadaiwa kufanya makosa hayo mnamo Julai mwaka huu katika mtaa wa Wilolesi mjini Iringa walikokuwa wakiishi na mtoto huyo. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu huku washitakiwa wakirudishwa rumande baada ya kunyimwa dhamana. Kutoka mkoani Iringa, Mwajuma Hassani, EATV.